Kwa mara ya kwanza Dudu Baya pamoja na Mr Nice wameweza kukutana baada ya kauli ya Mr Nice ya siku kadhaa zilizopita akimtuhumu Dudu Baya kwa mambo tofauti tofauti kabisa. Sasa watu walikuwa hawaamini kwamba pengine ingeweza kutokea Dudu Baya pamoja na Mr Nice wakakutana. Nitakuwekea clip yao hapa uone jinsi walivyokuwa wamekutana na kuna mkakati ambao wameweka na wamekutanishwa na jamaa ambaye anaitwa Mr Connection. Lengo na nia ni kujadili jinsi gani wanavyoweza kujaribu kumaliza huu mgogoro. So siongei sana, nitakuwekea clip yake hapa uweze kuwasikiliza wote jinsi walivyokuwa wanaongea ongea, ijapokuwa ni clip fupi sana, lakini naamini utapata kitu jinsi walivyo na vibe, wanafurahi na kuonesha kwamba kunaweza kuwa kuna saini chanya za kwamba mgogoro wao kati ya Dudu Baya pamoja na Mr Nice unaweza kwenda kuisha muda si mrefu. So kabla sijakuwekea hii clip uweze kuitazama hapa, naomba nikukumbushe muda wangu, tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako. Subscribe ili wa kwanza kupata video zinazofuata. Enjoy hii video kisha utaniachia comment yako.
Usitumike kijinga, maana yake sisi ni public figure, ili watoto wetu wa sasa hivi, vijana wetu wasichonganishwe kama ilivyotutokea sisi. Ndio connection imetuconnect, lakini natuconnect wanaotazama Connection TV, wale vijana mtajaja sasa tayari na wewe tumewa connect.
Media
Anapenda sana kusikiliza kuliko kuzungumza.
Tumaini, Dudu Baya ni mmoja kati ya watu wenye IQ kubwa sana. Kuna watu wachache ukiwahoji, unatakiwa kutumia IQ kubwa kumhoji na utakiwe kujiingiza kwenye mashimo yake. Mmoja kati ya watu ambao ukiwahoji hivi hivi ili utengeneze content unaweza ukaingia kwenye shimo, ni Dudu Baya. Lakini mmoja kati ya watu wenye IQ kubwa pia ni ndugu yangu Mr. Nice. Hawa watu wawili tulichojaribu kufanya ni kujaribu kuwakutanisha kwa mara ya pili hapa Tanzania. Mara ya kwanza ilikuwa Kongo, to be honest mimi sikuwakutanisha, lakini walikutana wenyewe wakazungumza na wana mikakati mikubwa. Tunachotakiwa kujifunza, hawa watu ni nani aliwagombanisha? Moja kati ya mkakati mkubwa sana kwenye industry ya muziki, hawa watu kuna watu wanakuwa nyuma yao. Tunahitaji kujifunza, lakini mimi sitahitaji niseme nani alikuwa nyuma yako hapa, ni nani alikuwa hapana, mimi sihitaji.